Kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3. Game haikuwa rahisi kama tulivyotarajia, maana tumetoka katika ushindi wa kishindo wa goli 7. Tulitarajia leo kuna mwendelezo au katika ushindi kupata kama ule. Lakini nipende niwaambie wana Simba wenzangu kwamba huu ni mpira afu game hazifanani. Kwamba tulitamani tushinde ushindi kama ule, lakini tukikumbuka Mbeya City ni timu ambayo tumetoka kutoka nayo sare kwao katika game iliyopita. Mimi nadhani mwalimu kwamba aliingia na plani ya kutaka kuipa ushindi timu yetu ya Simba. Nashukuru Mungu tumepata, lakini naona wana Simba kwamba kidogo tuliteteleka ndani ya mchezo, kwamba baada ya mwalimu kuona amefanya sabu, sielewi kama ni sabu kwamba kiufundi ya kumtoa Chama, aidha Chama alipata majeraha, sijajua. Lakini mimi naamini kwamba mechi ilikuwa ngumu na mwalimu katika harakati za kutafuta ushindi ndio maamuzi aliyofanya. Lakini mimi nashukuru kwamba timu imepata ushindi, lakini game ilikuwa ngumu. Lakini napenda niseme kitu kimoja kwamba kila mwana Simba anaelewa tunakwenda katika mashindano makubwa sana Afrika. Tupo katika hatua makundi klabu bingwa Afrika, kwamba tunahitaji muunganiko wa timu. Tumefanya sajili dirisha dogo, tumeleta baadhi ya wachezaji bora katika dirisha dogo kuja kuungana na wachezaji ambao waliopo. Tunaomba tupate muunganiko. Nikimaanisha muunganiko, kuna wachezaji ambao tunaamini ndio mihimili ya timu. Ukizungumzia Clatous Chota Chama unazungumzia Mwamba Lusaka, muhimili ndani ya Simba Sports Club.
Bigi,
Napenda niongee kitu kimoja. Wana Simba nisiwatoe kwenye mchezo tukamlaumu mwalimu kwamba kilichotokea katika game, tumeshinda goli 3-2, tofauti ya goli moja. Wamepata red card, lakini game haikuwa easy kwa upande wetu. Nadhani tusimlaumu mwalimu. Mwalimu ana profile kubwa sana. Mwalimu ni mwalimu mzuri sana, tusimtoe kwenye njia, na ndio maana tulipopata goli la Pape Ousmane Sakho, mwalimu alipiga goti kwa mashabiki akawaambia niaminini mimi. Lakini niwaambie kitu kimoja, mpaka mechi inaisha mwalimu wetu ameelewa kwamba Chama ni nani ndani ya timu, kwamba anapokwenda nini afanye kuhusiana na Chama. Na sisi tumwambie tu kwamba sisi tuna imani na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, na pia tuna imani na mwalimu wetu, hatuna shaka naye. Lakini hatuwezi kumaliza maneno kwamba bado mapema. Tuna imani na mwalimu, lakini tunapenda tumwambie mwalimu kwamba Chama ndani ya Simba ni kama Mbappe ndani ya France, ni kama Messi ndani ya Argentina.
Bigi, ushauri gani ambao unaweza ukauzungumza kwa Aishi Manula? Kuna mechi, ukitoa mechi kama nne za nyuma, alikuwa na clean sheet nyingi sana tofauti na Diarra. Lakini sasa hivi ana clean sheet 10, Diarra ana clean sheet 11. Kitu gani ambacho unaweza kuzungumza?
Mimi na imani kwamba Simba tuna kocha wa makipa. Kwa baadhi ya matukio yanayotokea ambayo tuseme ya kizembe au sio ya lazima kwa goalkeeper, nadhani kocha wa makipa anaona hayo matatizo. Nadhani katika training mazoezini atamwambia Aishi na watayafanyia kazi. Naamini Aishi atakuja katika ubora zaidi katika mechi zijazo na mashindano tunayofuata. Lakini narudia pale pale kwamba tumeshinda, game imekuwa ngumu, japokuwa tumeshinda. Haikutakiwa kuwa ngumu. Mimi naambia wana Simba wenzangu, yani kutoka kwa Chama kama tumepewa kadi nyekundu, sisi tunamwamini sana Chama.
Okay.
Alafu tunamwamini sana mwalimu wetu. Tunamwomba mwalimu amtumie Chama na wachezaji wengine ili tuweze kuishi naye mwalimu yule. Lakini kama akitaka kututoa kuamini kwamba Chama ni mchezaji ambaye anaweza kukaa hata benchi, ataondoka mapema.
Lakini falsafa yake mwalimu hapendi mchezaji ambaye anacheza sana slow, anataka boli itembee.
Sasa mimi nimwambie kitu kimoja. Kwa Chama ndani ya Simba atatumia nguvu kubwa sana. Simzungumzii mwalimu, siingii kwenye ufundi wake, lakini nimwambie kwamba kwa mwalimu atakayekuja kwa sasa hivi tuliopo na Chama, ukitaka kumbadili Chama au kumuona Chama hafai, utatumia nguvu kubwa sana kubakia ndani ya Simba. Mimi niwaambie kwamba Simba, Chama ndani ya Simba sijui ni zaidi ya wachezaji wangapi. Kwa hiyo endapo ukitaka kutuaminisha kwamba Chama ni mchezaji wa level za kawaida, nadhani wana Simba 99.9% watakukataa. Mimi na imani mwalimu kwamba amekuja kama ebana, mimi nasema vipi kwamba Chama ni mchezaji mzuri.
Tumalize mwanangu.
Mimi namaliza kabisa kwamba mwalimu afungamane na timu ili tuendelee kuishi naye mwalimu. Amwamini Chama, sitamwamini mwalimu. Lakini kwamba ikitokea siku tunakosa matokeo kwa sababu ya Chama, tutaonekana si mashabiki wa Simba, jua hatujui mpira, tutaonekana si wazembe, tutakuwa tunaingia katika taaluma ya mtu, kitu ambacho sisi tunaamini Chama ndani ya Simba kama Mbappe kwenye France, kama Messi ndani ya Argentina.
Haina noma.
Huwezi kutuaminisha zaidi ya hapo.
Haina noma.